Okay, anayebaki abaki. Unajua iko hivi, naomba msikie. Kuna mtu amewekwa rasmi kwa ajili ya kuja kushuhudia waimbaji wanaimba nini. Wakati huo kuna mtu ambaye yuko rasmi amekuja amekinga bomba lake apate kitu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tusimlazimishe mtu ambaye alikuwa anataka ashuhudie uimbaji kupata kitu ambacho hakutegemea. Amen. Kila mtu anataka kila anachotaka. Kwa tukubaliane hilo kwamba hao waliokuja kusikiliza uimbaji wamefanya vizuri sana, kwa sababu ni mbegu inayopandwa kwa wakati huu. Na wale watakaosikia ujumbe wa siku ya leo nao ni mbegu ambao wanakwenda kuvuna kila ambacho wanatamani Mungu angesema nao. Kwao ni kuombe ulioko hapa leo, tunatamani Mungu afanye kitu kwako. Haleluya. Haleluya. Nawapenda watu wa Ilemba. Mnanipa shauku ya kutamani kuja kufanya semina ya wiki nzima. Nikalete vifaa zaidi ya vifaa nilivyokuja navyo. Na ninamshukuru Mungu kuona leo nimeona ofisi imekaa vizuri. Wapo waombezi wako huko nyuma, wako vizuri sana. Mungu awabariki sana. Kwa kalama na vipawa ambavyo mmeviweka na mnaviombea vinaendelea kushine, kufanya kazi ya Mungu katika mlima huu au katika bonde hili. Mungu awabariki sana wa baba wachungaji, mitume na manabii ambao mko hapa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu katika mlima huu. Maana pasipo wasimamizi hakuna misingi inaweza kusimama na ikastawi. Hata kama wamenenwa katika maneno mabaya, hata kama wamewanyoshea mikono, lakini jua hao wamelitaja jina la Bwana na Mungu anajidhihirisha kupitia hao. Yale mengine yale ni Mungu na wao Mungu ndiye atakayehusika kukosoa. Sema amina. Haleluya. Mahali popote pasipotajwa neno la Mungu ni mahali penye giza. Sema amina. Pakiwepo na mtu mmoja anayelisema jina la Bwana, huyo analeta nuru katika mji. Sema amina. Sasa leo kama kanisa lisingekuwepo, mimi ningeenda kuhubiri wapi? Ningeenda kuhubiri kilabuni? Kama wewe usingekuja, nani ningemhubiria? Maanake hiyo mbegu iliyopandwa na hawa hapa ndio hiyo mbegu ambayo na leo nataka niongezee spidi ya kukua ili ianze kupata baraka zake. Sema amina. Haleluya. Na ndio maana nikasema hivi, jioni ya leo yawezekana ikawa jioni ya pekee. Kila mmoja uwe na neema ya kudaka. Hapa nimeingia, nataka mtu mmoja mwenye imani anayeweza kudaka kitu kinachokwenda kusemwa na mtumishi wa Mungu ambaye hamkutarajia kwamba tarehe ya siku ya leo angesimama kuja kukufundisha kitu. Sema amina. Yawezekana ikawa siku yetu ya mwisho kuonana tena hapa, haiza tukaja kuonana tena, kwa sababu Bwana anakuja, yuko mlangoni. Yesu asifiwe. Naomba kameramani, tafuta chance ukalie huko. Natamani nionane na watu. Na msimwangalie sana huyu, kwa sababu hakuna ibada mimi naiendesha bila kuwa na kumbukizi. Nimeweka utaratibu huo kwa sababu watoto tunaozaa miaka ya leo hawataona wokovu tulio nao siku za leo, wataona wokovu mwingine uliobadilika. Sema ehe. Miaka ya zamani ilikuwa lazima mtu aende kanisani akakutana na Mungu. Miaka ya leo wanakutana na Mungu wengine kwenye Facebook. Wanakaa nyumbani kwenye TV, wanaangalia kwenye simu zao, wanatoa na sadaka, wanasema nimesali. Nini? Miaka inakunjwa. Sasa hizi kumbukumbu manake zitakuwa ni mfumo wa watoto tunaozaa, watakuwa wanajua tulianza vipi na tunaenda wapi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na ndio maana ukiingia kwenye hiyo hiyo simu yako utanikuta mimi ninaendelea na semina na mahubiri na maombezi mbalimbali na watu. Ukiandika tu mchungaji ile MCH Willy Mbwilo, utaniona niko kanisani kwangu na mahali pengine naendelea kuhudumia. Hata hii ibada hii iko live. Yote yanayoendelea hapa yote utayakuta yako kwenye Facebook. Amen. Vile ulivyo utajiona mwenyewe. Sema amina. Kwa kila kilichoko hapa kitaendelea kama ulivyo, ni kumbukizi. Na siku moja utasema kwa kweli tulikuwa kwenye kanisa ambalo halina mabati na tulikuwa tunahubiriwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Willy Mbwilo kutoka Tunduma na mimi nilikuwepo. Hebu pekua hapo, ingia kwenye Facebook, ingia kwenye WhatsApp au TikTok, utanikuta naendelea na ibada hii hapa. Sema amina. Niko hapa na kuhudumia wewe, lakini pia nahudumia na mataifa walioko huko na wengine.
Wananifuatilia nini? Miaka imebadilika. Miaka imebadilika, sema amina. Kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea miaka leo kimeshatokea. Haleluya. Hebu funika macho yako kwa upendo. Mtakatifu Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunisimamisha mbele ya watakatifu hawa waliosikia sauti yako, wamesogea malangoni pako. Mimi ni nani nisimame mbele yao? Useme nao, e Bwana. Sina chochote cha kusema nao, bali wewe Mungu ukiongezeka, unacho chakula cha kuwalisha hawa. Wamekuja na uhitaji wao, e Mungu, wameuleta, wameuanika, kwa sababu kuhani na mtumishi wako niliwaambia twende mbele za Bwana tumpelekee haja zetu. Ndivyo Mungu alivyokubali. Wameandika haja zao, zipo hapa Bwana, mioyoni mwao wanatamani watokee. Ni nini Mungu unakwenda kufanya? Mimi sijui, lakini Bwana wewe onekana kwa kadri vile ulivyonifundisha katika usiku wa leo, ulionionyesha Bwana ukuu wako jinsi utakavyokuwa katika siku ya leo. Naomba ishara yako iwe juu yetu. Tubariki Bwana. Sema amen. Sema amen. Nakupenda, sema amina. Mwambie mwenzi umependeza. Mwambie umevaa vizuri na umepaka mafuta mazuri yananukia. Sema hongera sana. Amen. Unajua kuna watu ambao leo Jumapili umevaa nguo hiyo hiyo ya kanisani, lakini hawajakwambia umependeza. Na yenyewe ni dhambi. Hiyo nguo ndio uliyochagua ya kanisani, lakini umevaa mtoto wa watu, hakuna aliyesema umependeza. Ngoja kwa niaba yao nikusemee mimi umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo nguo unaendeaga nayo shambani? Umeiendea shambani? Wewe ukitoka hapo unaenda kuivua mwanangu, naiweka mpaka kwenye box lako au kwenye nini? Kwenye lile ambalo unatunzia nguo. Unaenda unavaa nguo zingine ndio unaenda nazo shambani. Lakini hawasemi umependeza. Hao wana wivu. Ngoja niwasemee mimi, umependeza. Umependeza. Waimbaji wote mmependeza na mnaimba vizuri. Haleluya. Nimeona hapa kumbe Ilemba ni waimbaji aisee. Mnaangalia kila kwaya mpaka nikacheka. Nasema hii Medrick Sanga huko amehubiri injili. Amehubiri injili. Ndio maana kila kwaya wanajua kumsifu Mungu, wanaruka mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najitahidi sana zamani kuruka. Serikali kuruka nini, kuimba vizuri, navaa magauni, eti magauni. Manini yale? Yes, yalikuwa marefu mpaka huko. Nasema kwa pengine nikifanya hivi liatamie kama kwale, lakini saizi tumechoka. Wapo vijana wanaimba kuliko vile tulivyokuwa tunaimba. Mungu awabariki, awaongezee tena sapoti. Amen. Juzi nimekuwa nikifundisha njia 15 za mtu kufanikiwa kwake. Na hata jana nikagusa kidogo. Jana wa leo nimegusa. Juzi nilifungua kitu kimoja nikasema hivi, ili ufanikiwe katika maisha yako lazima ujiconnect vizuri na Mungu, na Mungu awe ndani yako nawe uwe ndani yake, ndipo utakapofanikiwa na kustawi zaidi. Sema amina. Lakini tukaendelea kidogo mchana wa leo, nikavitaja baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukusababishia kutokufanikiwa kwako. Nikavisema vitu ambavyo ni kizuizi cha mtu kutokufanikiwa kwake. Ni wengi tunasema kwa kwamba mimi naferi kimaisha, hatujui ni nini kilichosababisha. Wakati mwingine mpaka tunaweka mguu mmoja nje mwingine ndani, huku tunamwamini Bwana, huku tunamwamini Shetani. Tunategemea maneno ya watu yanayosema jisaidie na mimi nitakusaidia, na tumesahau misingi ya Mungu inayosababisha baraka za mtu. Sema amina. Haleluya. Ndio maana juzi nikasema natamani nione hata makuhani wakiwepo hapa, kwa sababu napenda nifungue watu. Sema amina. Sijaleta dhehebu. Mimi kama dhehebu, mimi ni mwana FCC, Free Church in Christ. Hili ni kanisa ambalo hata watoto wangu hawalijui niliokuja nao. Hivi kanisa mnalifahamu hili kanisa? Hawalijui. Na sijaleta dhehebu, sema amina. Bwana amenituma duniani kuhubiri Injili, sio dhehebu, sema amina. Na ndio maana tuko hapa sio kwa nembo tulizonazo za makanisa yetu. Tupo hapa kwa nembo ya Yesu Kristo tunayemtangaza kwamba yeye ni Mwokozi. Sasa hao watoto wanaomtangaza Yesu wamesahau kutembea juu ya baraka za baba yao. Amen. Juzi niliwaambia katika matajiri ambao itakiwa wajidai duniani ni mlokole ndio awe namba moja, kuwa na fedha, kuwa na uzima, kuwa na uhai. Kwa sababu fedha, mtu wa kwanza Ni baba yetu Yesu Kristo. Alipokuwa mchanga wakampeleka manemane, wakampelekea uvumba, wakampelekea na dhahabu. Mtoto mdogo mchanga kabisa. Amen. Amen. Na ukisoma maandiko hakuna tajiri kama Sulemani. Sema amina. Na hata kuwepo. Kwa nini leo tunalia machozi walokole mpaka tunatoa na makamasi? Tunachanga michango mpaka huko tunawachukia mpaka viongozi. Akisimama tu viongozi wale wale wanaochukua nini michango, eh? Si unafahamu eh? Akisimama tu jamani matangazo. Yeah. Yaani tumemchukia rohoni kiasi kwamba tunatamani tupige na mawe. Kitendo cha kuchukua daftari akasema ehe, hapa wengine wajamaliza. Ai! Unakuta huku kuna lia ningejua nisingekuja. Ningejua nisingekuja leo kanisani. Ameniaibisha hivi leo. Amesema mimi sijamaliza. Sikiliza. Kumbe kitu hicho kilikuwa cha kufurahia, lakini isipokuwa tumepoteza thamani kwa sababu hatujajua misingi ya kutembea katika hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo natamani uzijue. Sikiliza, kuna baraka za mwilini na za rohoni. Watu wengine tumeonewa mpaka na mabundi yanatua kila siku juu ya bati lako. Nini? Haujui misingi ya kulifukuza hilo bundi. Nini? Baraka zinaambatana na kutii na kuamini. Sema amina. Sasa nikagusa vitu vingine ambavyo lazima niviguse kwa sababu mimi ni mwalimu, napenda niende na watu wote. Sema amina. Nikavigusa hivi vitu ambavyo utavifahamu hapa. Lazima uwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima mlokole yoyote lazima awe na hisia. Sema hisia. Kwa nini nasema hisia? Mlokole ukikosa hisia, wewe kuanguka kwako ni rahisi. Kwa sababu hisia zinakuambia kwamba hapa kuna kitu cha hatari. Amen. Haleluya. Yesu mwenyewe aliishi kwa hisia. Wakati wanamtaka kumkamata, Biblia inasema kwamba akajitenga nao. Hisia ndio zilizojua kwamba hapa nitapigwa ngumi mwanangu, hata kama nina upako nitapigwa nini? Ngumi. Hata kama natoa mapepo hapa, majamaa yamejipanga, ngumi zipo. Kwa jamaa akatoka katikati yao akajitenga akaenda pembeni. Mabausa yake akina Petro ndio yakaganda yakazuia. Ayasemi yakarusha ngumi yakazuia yakamtanga Yesu. Yesu akapita kwa nyuma. Nini? Hisia. Sema hisia. Hisia ya kwanza ilikuwa inajulikana kabisa kwamba Yesu, nikianza hapa ugomvi nao lazima nitapigwa ngumi napata uma. Sasa ili nikimbie, ili nipasiume, bora nijitoe. Amen. Haleluya. Kwa mlokole lolote lazima uwe na hisia. Sasa wengine ambao pengine hamjaja kwenye semina hii, ngoja tuende hivyo hivyo niwagusie gusie kidogo. Lakini namba mbili nikasema kwa lazima uwe na utashi. Sema utashi. Mlokole asiye na utashi, huyo sio mlokole. Hawezi kuwa na vitu vingi, hawezi kuisimama vizuri. Hata mchungaji lazima uwe na utashi kwamba naishi na watu wa aina gani. Hao watu wengine ni wasomi kuliko mimi, wengine ni wajanja kuliko mimi. Nina mabinti wengine wanachati huku wanasikiliza neno. Kwani hatuelewi? Mmeshika visimu vitochi hivyo mnaelewa A iko wapi mpaka Z iko wapi. Anakuangalia hapa huku chini, yani anaandika message kama nini. Sasa lazima niwe na utashi kumjua huyu mtu ambaye anaandika message kwa chini chini bila kuelewa. Sema amina. Lakini pia naomba nikimbie sana niende pale mbele kwa sababu natamani nimalize isomo, lakini ni refu ambalo siwezi kumaliza hapa. Na kwa nini Mungu anataka nilifunue hapa? Kuna mtu anataka kupona. Sema amina. Namba tatu nikasema lazima uwe na ufahamu. Ufahamu, sema ufahamu. Na ukiwa mwanadamu unaishi duniani hauna ufahamu, wewe huna akili. Kwa sababu ufahamu unanipa akili kujua kwamba hapa ni wapi. Mtu mwenye ufahamu ndio wewe ambao umetulia, umejua hapa sio kilabuni. Ndio maana umekaa kwa kupangwa kwa staili na kumsikiliza mtu mmoja kwamba anatufundisha kitu gani. Kilabuni hapa ingekuwa kila mtu ananyosha mkono anasema njoo pepo. Njoo pepo. Na hili hapa na hili hapa. Lakini kwa watu wenye ufahamu ni walokole. Kwa nini wanakuwa na ufahamu? Wanajua aliyesimamishwa anaongea na sisi. Huyo ni Mungu anaongea na sisi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye ufahamu anajua wapi nikae na wapi nisikae. Sema amina. Sema amina. Huwezi kumkuta mchungaji mwenye ufahamu akavaa pensi yuko kile naye kwenye mpira anapigana naye mpira kwenye we, huyo hana ufahamu, hata muombe sana. Sema amina. Nimevaa kapensi eti mchungaji na mimi napasha na watoto wa kwangu kanisani. Piga hapo, piga hapo pasha. We, ufahamu upo huo? Mtoto mwenye ufahamu anajua pa kuvalia nguo. Sema amina. Sema amina. Wamama wana akili. Ndio maana vyumba vya vijana wa kiume wanatenga kwingine, wa kike wanatenga kwingine. Alafu hawawaunganishi kwenye chumba kimoja. Wanajua, wanaufahamu kwamba Huwezi kukalisha nguruwe jike na nani afu mmejaza wenyewe. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mwenye ufahamu haruhusu mtoto aingie chumbani bila hodi. Labda wasio na ufahamu, labda huku kwenu. Niliwahi kwenda sehemu moja na ubiri Injili, mtu mmoja ananiambia, baba, kwa kuwa pa kulala hapapo, naomba wewe ukalalage kitandani kwangu, mimi naenda kulala nje. Nikasema ushindwe, hauna ufahamu wewe. Hata kama ningekuwa na upako kwa namna gani, siwezi nikakutoa kitandani pako. Ufahamu wako lazima ujue ndoa na iheshimiwe na watu. Amen. Sema ufahamu. Sasa hapo kwenye ufahamu ndio tulipoibiwa. Ndio maana unapandaga mahindi yako bila ufahamu, uweke hata mbolea, uweke, unasema haya yanakuaga hivyo hivyo tunapalilia. Matajiri wanaweka na tumbolea, wanavuna kuliko wewe kwa sababu ya ufahamu wako umeshikilia wa zamani, unasema haya tunavunaga hivyo hivyo. Sikiliza, utakuwa unavuna kila siku debe tatu tatu, wenzio wanavuna magunia 200 200. Ufahamu usike, sema amina. Eti hao wataninyang'anya shamba. Wakininyang'anya shamba la kukodisha, kwani kuna shida gani? Sitakodisha kwingine. Eti nimekuja kuharibu, mchungaji amekuja kuharibu mashamba yetu. Sikiliza, lazima uende kwenye teknolojia. Huwezi kukaa kwenye analog ya zamani wakati tumeingia kwenye vitu vingine. Ndio maana zamani tulikuwa turekodi hivi vitu. Kwani tulikuwa tunaviona? Nani alikuwa anatumia tambo hapa? Mbona wote tulikuwa hata barua tunaandika, tunapasi kwenye magari yanaenda mjini. Mtu amekufa leo, yanaenda kumkuta wiki la kesho. Ndio anasema kwamba haya nimepona, nimesikia. Anaanza kurudi, walishazikaga na msiba uliisha, si ndio? Leo nakufa hapa hapa, tunapiga hapa hapa. Bwana huku jamani anakata roho. Angalia anavyotoa macho. Amekufa. Maana yake nini? Tumeingia kwenye mfumo tofauti na ule tuliokuwa nao. Nini? Tumepewa ufahamu ambao tulikuwa hatuna. Kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kujulikana sasa kinajulikana. Hata kama hujasoma ile shule ya wale wanaovaa suruali, umesoma shule za wanaovaa nini kaptula. Ufahamu wako umekuja vizuri, unajua kutumia mpaka simu, si ndio wewe? Kwani wewe Kiingereza ulisoma? Mbona unasema touch, post, message, lakini unaweza nini? Kilichokusaidia ni ufahamu. Sema ufahamu. Mtu yote aliyekosa ufahamu, huyo mtu hawezi kuendelea. Hata angekuja mwalimu aina gani akachuka hapa, kama umeibiwa ufahamu, hakika huwezi kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mtoto mmoja alishindwa kupata ufahamu. Yaani alikuwa anasali kanisani vizuri tu, akaanguka na muumini wa kanisani kwa sababu ameibiwa ufahamu. Asubuhi aliamka kwenda kuomba aombe chai kwa mchungaji. Yaani ameanguka jana usiku, wamesikia wote mtaa mzima. Ameenda asubuhi kugonga hodi kwa mchungaji, amekaa anasubiria chai. Sikiliza, huyo hana ufahamu. Kama upo hapo ushindwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu mwenye ufahamu hawezi kwenda kwa mchungaji kanisani, madhabahuni. Kwa mchungaji ni madhabahuni. Akaingia asubuhi kwenda kudai chai, mtu alianguka. Lazima awe na ufahamu, alafu awe na aibu. Sema amina. Sema amina. Sikiliza, muulize mwenzio, hivi wewe ulivyoanguka juzi afu kaanza kuimba kwaya, kweli una ufahamu wewe? Yaani unatupikia ugali wakati umeroa matope kwenye mikono? Nisikae hapo sana, sema amina. Okay. Namba 2. Hey. Namba 4. Lazima awe na tabia. Sema tabia. Kwa nini nasema tabia? Tabia ndio misingi. Kila mtu hapa ana tabia yake, si ndio? Ndio maana wewe tunakufahamu kwamba wewe ni mkali kwenye kwaya mwanangu, ukicheza na wewe karibu lazima vifuti, kwa sababu wewe una chuki. Wakikuweka mstari wa nyuma atakula vifuti huyu wa nyuma yako, aiza wa mbele atapigwa na mateke mpaka hame. Tunajuaga kwamba ndio tabia yake. Alafu kwenye kwaya wewe ndio wa kwanza kunyosha mkono siku zote, lazima usemepo neno we limeisha, unasema tukumbushie na lile la juzi. Alafu tunafahamu tabia yako wewe mama, unamwamshaga mpaka mume wako mhukumu kesi saa 7 usiku. Ndio tabia imekubugi iko ndani. Sasa kama umeokoka, lazima tabia yako ibadilishwe. Manake mwenendo wangu wa tabia unaanza kuchange. Nini? Nimemjua Bwana kutokana na maandiko. Semaga amina mama. Semaga amina, sema amina. Lakini kitu kingine tena ni matendo. Sema matendo. Unajua matendo na tabia vinaoana oana kidogo. Vinaoana. Wakati tunaokoka tulikuwa mavivu sana, hata kulima tulikuwa tujui, si ndio? Tulikuwa tunashinda kwenye bao, tunacheza bao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unapokuwa umeokoka, tabia Yako lazima ibadilike, afu anze kuingia kwenye matendo yaliyo mema, mazuri ambayo yatakuletea faida kwako mwenyewe. Sema amina. Ndio maana tunasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa nini? Kwa sababu wengine wapumbavu wamedharau hii hekima. Unapokuwa unamcha Mungu, tabia yangu inabadilika. Kama nilikuwa ni mvuta bangi, siwezi nikaongea tena na wavuta bangi. Nini? Nimebadilishwa na Bwana. Sema amina. Kwa nini vijana tunawakuta waliookoka wako kanisani hata leo wanaendelea na kwaya, lakini huku wanaonyesha nguo za ndani, tabia zao. Yaani amevaa kaptura la ndani hajafua, ana muda mrefu nalo, na lenyewe limekakamaa, wajanja wananuaga yale ya kijani yale. Amevaa pensi ndani, alafu anachukua na kijinsi fulani hivi kinakakamaa, kinashikilia hapa kwenye maboksi, alafu hata mkanda haupo, avai makusudi, kwa anakuwa anakipandisha kidogo, ana kinashuka kinashuka namna kinashuka kwenye kwaya, anakazana petu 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 petu. We sikiliza, hiyo tabia hiyo hatuitaki kanisani. Tunataka tabia ambayo inaendana na watu waliookoka. Amen. Tabia, sikiliza, kuna baraka ukianza kuwa na tabia nzuri. Sema amina. Sema amina. Hatukujuaga kuoga, hatukujuaga kuvaa, hatukujuaga kuongea, hatukujuaga kufanya kazi. Tabia yetu ikabadilishwa, hata matendo yetu yakabadilika. Nini? Ni kuna kitu ambacho tumekipata tofauti na vile tulivyokuaga. Amen. Watu tunakujuaga kwamba ulikuwa mpiga ngumi, ni kweli kabisa. Tunajua ulikuwa unapasha kweli, na nyumbani kule kuna machuma mengi kweli. Ulikuwa unajazia nondo, kifua chako kiko hivi. Okay. Umeokoka. Mungu anachokifanya, anakunja kunja mikono yote. Anaishusha chini, kifua chako anakishuka chini, miguu yako uliokuwa unapiga kama Van Damme inakamatwa, inafungwa, alafu unatengenezewa kinywa kingine. Sema amina. Sasa wewe umepata wapi tabia ya kupiga makofi mke wako? Yaani umeokoka kabisa kabisa, unanena na kwa lugha hapa, tukisema tuombe, umekaza na raba na soksi, raba na soksi na viatu, chukua na vya jirani. Haleluya, haleluya, Bwana nitokee viatu na soksi. Na sisi tunasema nanena kwa lugha mpendwa. Ukifika nyumbani, we sikiliza, ni wachungaji, kuna kitu ambacho kinakera kanisa. Walokole wanaokoka kanisani, nyumbani ni wapagani. Wapagani hata ukiwasikiliza maongezi yao chumbani, hey, hey, hey. Marumbano sio marumbano, vita sio vita. Nasema kwa mchungaji, kakusemelea ndio anamalizia, nasema kwa mchungaji. Tabia, sema tabia. Sema tabia. Yaambatane na matendo yako. Na kingine, mwenendo. Sema mwenendo. Kwa sababu mwenendo wenu lazima upase toba. Sema amina. Uwe na mwenendo mzuri. Sema amina. Kwa nini tunasema mwenendo? Sisi ni chumvi, tena ni barua. Sema amina. Kama sisi tunatembea namna hii, kuna nyuma yetu nao wanakuja wanatembea hivi. Kama sisi tunatembea piatu piatu, kuna nyuma yetu wanatembea piatu piatu. Kama sisi tunatembea huku tumeinamisha bega, kuna nyuma yetu watu wanatembea huku wanainamisha bega. Sasa matendo, mwenendo wetu ukoje? Unatudhihirishia kwamba wewe kweli umeokoka? Kwa sababu aliokoka yuko tofauti na mpagani. Sema mimi. Yuko tofauti na wewe. Vipi hapo umekuja hapa unacheza step, tunaona unanengua mpaka viuno, eti ndio ni washindi akina Jeni. Unajua kuna mafuta yake. Yeye umekazana hapa hapa tu, hapa tu. Hey. Tunasema ila huyu jamaa huyu kweli anacheza, ila sema ila hapa nataka ushindani. Amekuja kwenye malizia. Haleluya. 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 Kila kitu kina utaratibu wake na ustaarabu wake. Sema amina. Ninapita juu ya vichwa anasema pokea, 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 na kanyaga watu. Ni utaratibu. Tulikuwa na mtu mmoja anaanza huduma, alikuwa anasema mimi nina upako. Tunasema okay, onyesha upako. Tukakuta huyu anaanza kuruka hata kwenye meza, anasema upako. Bwana wewe utavunja upako, utavunja meza. Sio upako huo. Upako ni kutulia na kutuelekeza kile ambacho Mungu anachokitaka. Sema amina. Sio upako kuanza kurukaruka juu ya watu. Mwingine akasema nina upako, kazi yake ni kupiga makofi watu. Nina upako mimi. Akiona kama hauelewi elewi, wewe unaelewa. Bwana amenitokea, sema amina, sema amina.
Huo upako ni kweli? Huo sio upako, sema amina. Umeleta tabia yako mbaya ya zamani, unataka kujifundishia hapa. Haleluya. Kila kitu kikae kwa utaratibu, sema amina. Sema amina. Sasa nini tunarudia rudia? Ni kwa sababu ya wewe tabia yako mbaya, unakuja kila siku Jumapili. Ndio maana hapa tumekukuta, sisi tunataka kuendelea. Lakini wewe ndio umeturudisha nyuma wewe mpaka tunaanza moja mwe. Sema pole. Aya, twende kingine tena. Maneno. Sasa angalia mpaka na kwenda kwenye essay badala ya kufungua maandiko. Unajua kuna vitu ambavyo saizi kwaya na zenyewe zianze kupungua. Tupunguzage, tuwekage sana sana kuabudu, ili watu wage rohoni. Kwa sababu kuabudu kunamfanya mtu awe rohoni. Kwaya tunakuwa tunaweka mbili ili tule chakula. Hapa nakwenda kwenye ese tu. Sasa nikisema wengine ese hawaelewi. Nimeona na kuna kuchelewesha. Sasa bora ule upate vitu vingine ambavyo vinaweza kukusaidia. Sema amina. Sema amina. Kila kitu kikae kwa wakati. Sema amina. Ile Mhubiri. Mhubiri 3:5 3:1. Anza moja. Labda andika tu hapo, afu mimi nishuke sasa. Ili nishuke hapo pale chini. Andika hapo Mhubiri 3:1. Sasa mwingine waendelee, tuendelee kwani. Kitu kingine ni maneno, sema maneno. Hakuna kitu ambacho ameferi mlokole kama maneno. Yaani tumekuwa watu kama kasuku. Tunapokezana maongezi utafikiri hatuna akili, hatuongozwi na Roho Mtakatifu. Kile kinapunguza uwepo wa Mungu kuto kufanikiwa kwetu. Sema amina. Yeye unamkuta kabisa mlokole ametoka kanisani, anafika sehemu anawakuta wapagani wako kusema kwa habari ya kanisa fulani. Kwa habari ya kanisa yule mchungaji hatumuelewi. Ehe, nini? Yule mchungaji bwana, tuna wasiwasi. Mbona anapenda kufanya huduma na wanawake? Yawezekana anatongoza tu wanawake tule. Na yeye anaanza. Na mimi nilijua hao wachungaji tuwe makini nao. Biblia inasema tuombe ili tupewe wachungaji waliopo. Huyu ndiye mlokole huyo. Sema mlokole. Ngoja tuulize. Wa kike, wa mama wa kike au mabinti wa kike sio waumini? Na kanisani kikawaida wachungaji wapo wanakuwa wengi, wa kike na wa kiume. Wapi wanaleta haja? Wa kike na wa kiume. Afa wajaelewa hawa, sikilizeni, naomba niwaeleze. Mbeba baraka, mlinda wa nyumba mkuu ni mwanamke. Ndio maana anapeleka haja zake mbele za baba yake kila wakati. Sema amina. Sema amina. Ni hamjajua maandiko. Ingiza mapoza ndani ya nyumba wewe mwanamke. Unaweza ukaingiza baraka wewe ndani ya nyumba mwanamke. Sema wapi? Baraka zozote zinapikwa na mama. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Manake mpika baraka za watoto wake ni mama yake. Sema amina. Sasa huyu mama anakuwa na kero nyingi za kutaka kusemezana na Mungu ili Mungu amfungulie milango mingi. Sema amina. Ndio maana wakati mwingi anayepiga simu kwa mchungaji.